Wa kumuua msimamizi wake kwa kumpiga risasi. Kulingana na kamanda wa Nakuru Samuel Ndanyi ni kuwa bado hawajabainisha kiini cha tukio hilo. Amina Abdirahman ametuandalia taarifa hiyo.
Polisi kaunti ya Nakuru wamezindua uchunguzi wa kubainisha kisa ambacho afisa mmoja wa polisi alimpiga risasi na kumuua mwenzake asubuhi ya leo.
This morning at around 5, it was reported by one of our officers who had had a gunshot that one sergeant by the name Kimeli had been shot by one of his colleagues, a constable, police constable by the name Konga. The cause of shooting is not yet known. We are yet to find out what actually transpired that led the Constable Konga to shoot his supervisor.
Kamanda wa polisi wa kaunti hiyo Samuel Ndanyi amesema kuwa tukio hilo lilitokea katika kitengo cha K9 ambacho ni kitengo cha mbwa walinzi Nakuru Mashariki.
Jackson Konga, the other one is Christopher Kimeli, the deceased, the sergeant. Yeah. Konga was on duty. Konga was on duty. Kimeli was also on duty, but he had actually signed off. He was heading to somewhere to pick his child from a certain school. So he actually had just signed off duty. He was the duty officer of that particular formation, K9 formation.
Aidha, kamanda huyo anadai kuwa bado kuna tashwishi kuhusu ni kipi kilichompelekea konstabo huyo kumpiga risasi na kumuua msimamizi wake Sajenti Kimeli.